Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: vifo zaidi ya 200,000 huenda vimechangiwa na kuvurugwa kwa huduma za afya sababu ya COVID-19 Asia Kusini, imesema ripoti ya Umoja wa Mataifa. Makamu wa Rais wa Marekani KamalaHarris amesema kuimarisha hali ya wanawake ni kuimarisha demokrasia. Na leo mashinani tutasikia ujumbe kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA, wakati huu kamisheni ya hali ya wanawake kikao cha 65 kikiendelea. Karibu. Nam, ni Jumatano ya Machi 17 mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Ripoti mpya ya pamoja iliyotolewa leo na mashirika ya Umoja wa Mataifa imesema huduma za afya lazima zirejeshwe haraka na kuimarishwa ili kudhibiti athari za janga la corona au COVID-19 kwa familia zisizojiweza na zilizo hatarini barani Asia. Flora Nducha na taarifa kamili.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo iliyoandaliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa msaada wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO na lile la idadi ya watu duniani UNFPA, kupunguzwa kwa ghafla kwa upatikanaji wa huduma muhimu za afya ya umma kote Asia Kusini kwa sababu ya COVID-19 kunaweza kuwa kumechangia takriban vifo 228,000 vya watoto kwa mwaka 2020 na karibu vifo vya kina mama 11,000 zaidi vinatarajiwa. Kliniki na vituo vingine vya afya vimefungwa na programu nyingi muhimu za afya na lishe zimesimama wakati ukanda huo ukipambana kudhibiti idadi ya wagonjwa wa COVID-19 ambayo hadi kufikia mwisho wa mwaka 2020 ilikuwa milioni 11. Ripoti hiyo inataja mifano ya usumbufu mkubwa zaidi wa huduma kuwa ni pamoja na kushuka kwa asilimia 80 kwa idadi ya watoto wadogo waliotibiwa utapiamlo mkali huko Nepal na Bangladesh na kupungua kwa kiasi kikubwa kwa chanjo za watoto huko Pakistani na India. Mkurugenzi wa kanda ya kusini mwa Asia wa UNICEF George Laryea-Adjei amesema kuporomoka kwa huduma hizi muhimu kumeathiri vibaya afya na lishe ya familia maskini zaidi. Ni muhimu sana huduma hizi zikarejeshwa kikamilifu kwa watoto na akina mama ambao wanazihitaji sana, na kwamba kila linalowezekana lifanyike ili kuhakikisha kuwa watu wanahisi salama kuzitumia. Kwa upande wake, Dr. Poonam Singh, mkurugenzi wa WHO kanda ya Asia Kusini na Mashariki, amesema kudumisha huduma muhimu za afya ni nguzo muhimu ya mkakati wa WHO wa kukabiliana na COVID-19. Naye mkurugenzi wa kanda ya Asia na Pasifiki wa UNFPA Bjorn Anderson ameongeza kuwa kutokana na muktadha wa kitamaduni na kijamii wa Asia Kusini, kusimamishwa kwa huduma hizi kunazidisha kukosekana kwa usawa wa kijinsia na kuna uwezekano mkubwa pia kuwa kuna mimba zaidi ya milioni 3.5 zisizotarajiwa katika eneo hilo. Ripoti imesema takriban watoto milioni 420 kusini mwa Asia bado hawahudhurii shule kutokana na sheria za kudhibiti COVID-19. Na ripoti hiyo imeonya kwamba kuna uwezekano wa wasichana milioni 4.5 kutorejea shuleni kabisa na hivyo wako hatarini kutokana na kupungua kwa fursa za afya ya uzazi na taarifa. Ripoti imetoa wito kuwa programu za kuwapa fedha taslimu hasa familia masikini na imekaribisha mipango mingi ya kitaifa ya hifadhi ya jamii ambayo imewekwa tangu kuanza kwa janga hilo, lakini imesisitiza kuwa faida ya mipango hiyo inahitaji kufanyiwa tathmini ya kina kama inatosheleza.
Makamu wa Rais wa Marekani KamalaHarris akihutubia kikao cha 65 cha kamisheni ya hali ya wanawake duniani CSW 65 mjini New York, Marekani, amesema hali ya wanawake ni hali ya demokrasia, akiongeza kwamba Marekani imedhamiria kutekeleza maadili ya kidemokrasia yaliyoko katika azimio la ulimwengu la haki za binadamu.
Eleanor Roosevelt, who shaped the Universal Declaration on Human Rights, once said, "Without equality, there can be no democracy."
Eleanor Roosevelt, ambaye aliongoza kuundwa kwa azimio la ulimwengu juu ya haki za binadamu, aliwahi kusema bila ya usawa hakutakuwa na demokrasia.
In other words, the status of women is the status of democracy.
Kwa maneno mengine, hali ya wanawake ni hali ya demokrasia. Kwa upande wetu, Marekani itafanya kazi ya kuboresha yote mawili.
For our part, the United States will work to improve both.
Tumejitolea kutekeleza maadili ya kidemokrasia yaliyoingizwa katika azimio hilo, na tunaamini kwa dhati kwamba tunapofanya kazi pamoja kimataifa tunaweza kufikia maono ndani yake.
We are committed to upholding the democratic values embedded in the Declaration, and we firmly believe that when we work together globally, we can achieve the vision within it.
Aidha, KamalaHarris amebainisha kuwa anavutiwa na maendeleo yanayofanywa duniani kote katika swala la wanawake na demokrasia, na pia anajivunia kwamba
The status of democracy also depends fundamentally on the empowerment of women, not only because the exclusion of women in decision-making is a marker of a flawed democracy, but because the participation of women strengthens democracy.
Hali ya demokrasia pia inategemea kimsingi uwezeshwaji wa wanawake, sio tu kwa sababu kutengwa kwa wanawake katika kufanya maamuzi ni alama ya demokrasia yenye dosari, lakini kwa sababu ushiriki wa wanawake unaimarisha demokrasia.
And that's true everywhere. Looking around the world, I am inspired.
Na hiyo ni kweli kila mahali.
Women strengthens democracy.
Nikiangalia duniani kote, nimeongozwa na maendeleo ambayo yanafanywa na ninajivunia kutoa taarifa kwamba wakati Marekani bado ina kazi ya kufanya, sisi pia tunapiga hatua na kwamba wanawake wanaimarisha demokrasia yetu kila siku.
And that's true everywhere. Looking around the world, I am inspired by the progress that is being made. And I am proud to report that while the United States still has work to do, we too are making progress, and that women strengthen our democracy every day.
kikao hiki kikiwa kinaelekea kukamilisha wiki yake ya kwanza, kinaupa ulimwengu fursa ya kujadili ushiriki kamili wa wanawake na ufanisi pamoja na maamuzi katika maisha ya umma, pamoja na kuondoa ukatili kwa ajili ya kufikia usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake na wasichana wote. Na punde katika mashinani tutasikia kuhusu umuhimu wa wanawake na wasichana kuwa na usemi kuhusu nini kifanyike kwa miili yao. Baki nasi.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na vile vile katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Utapata kipindi chetu cha televisheni na vile vile cha radio hapo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa tunaingia katika taarifa nyingine ambapo shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na wadau wake wa misaada wamezindua ombi la dola za Marekani bilioni 1.2 kwa ajili ya msaada muhimu wa kibinadamu kwa zaidi ya wakimbizi milioni 2.2 wa Sudani Kusini, theluthi mbili wakiwa ni watoto. Taarifa ya John Kibego inaeleza zaidi.
Wakati baadhi ya maendeleo yamefanyika katika kutekeleza makubaliano ya hivi karibuni ya amani, mahitaji ya kibinadamu na ulinzi yamebaki kwa hali ya wakimbizi barani Afrika. Sudani Kusini imekuwa taifa changa kabisa duniani takribani muongo mmoja uliopita, lakini leo mamilioni ya watu wake wamefurushwa ama ndani au nje ya mipaka ya nchi hiyo. Msemaji wa UNHCR Babar Baloch akizungumzia ombi la ufadhili amesema
Today we are talking about 2.2 million South Sudanese refugees in the neighboring countries.
Leo tunazungumzia wakimbizi milioni 2.2 wa Sudani Kusini katika nchi jirani, na kundi kubwa la wakimbizi hawa ni watoto.
And a major chunk of this refugee population is children. We are talking about 1.4 million South Sudanese children being refugees.
Tunazungumzia kuhusu watoto milioni 1.4 wa Sudani Kusini kuwa wakimbizi. Kiasi cha fedha ambacho tumeomba kitawasaidia wakimbizi katika nchi tano jirani, lakini pia jamii za wenyeji ambazo zimekuwa zikiwahudumia kwa ukaribu sana.
The amount that we have asked today is going to help the refugees in the 5 neighboring countries, but also the host communities that have been hosting them so generously.
janga la COVID-19 pamoja na changamoto zinazohusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi ikiwa ni pamoja na mafuriko makali, ukame na nzige wa jangwani zimefanya hali ambayo tayari ilikuwa mbaya kuwa mbaya zaidi. Babar Baloch anaeleza.
COVID is not only a health crisis, it's a crisis of livelihoods as well.
COVID-19 sio tu janga la kiafya, ni janga la maisha pia.
So with livelihoods disappearing, we are seeing food ration cuts for refugees and host communities not having enough to eat, and us not getting enough funding as humanitarian agencies mean we cannot do much for these refugees and their host communities.
Kwa hiyo pamoja na mahitaji ya maisha kutoweka, tunaona mgao wa chakula, wakimbizi na jamii za wenyeji kutokuwa na chakula cha kutosha, na hatupati fedha za kutosha. Kama mashirika ya kibinadamu, inamaanisha hatuwezi kufanya mengi kwa wakimbizi na jamii wenyeji wao. Mahitaji ni makubwa, kuanzia afya, makazi, chakula, maji na usafi wa mazingira, na yanahitaji msaada wa ulimwengu haraka iwezekanavyo.
The needs are dire and immense, from health, shelter, food, water, and sanitation, and they need the world's help as soon as possible.
Wakimbizi wengi wa Sudani Kusini wanaishi katika maeneo ya ndani ndani na duni.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Ethiopia, Kenya, Sudani Kusini na Uganda zinaendelea kwa ukarimu kuwa wenyeji wa wakimbizi wa Sudani Kusini na kuchukua hatua kuelekea kuwaingiza katika mifumo ya kitaifa ikiwemo afya na elimu, hali inayoendana sambamba na mkataba wa kimataifa wa wakimbizi.
Na sasa ni mashinani ambapo tunaungana na mkurugenzi mtendaji wa UNFPA Natalia Kanem na ujumbe wake wa umuhimu wa wanawake kuwa na uwezo wa kuamua kuhusu miili yao.
When a woman or a girl can say, "My body is my own," and make her own choices about her body, she gains autonomy over her health, her education, her income, and her safety improve.
Wakati mwanamke au msichana ana uwezo wa kusema mwili wangu ni wangu na kufanya maamuzi yake kuhusu mwili wake, anakuwa na umiliki kuhusu afya yake, elimu, kipato na usalama wake unaimarika. Uwezo wa kusimamia nini kifanyike katika mwili wa mwanamke ni msingi wa usawa wa kijinsia kwa ajili ya jamii yenye maendeleo na amani endelevu.
Bodily autonomy is the foundation for gender equality, for more prosperous societies, and for a more durable peace.
Shukrani sana Natalia Kanem kwa ujumbe huo. Nami basi kufikia hapo napata fursa ya kukunja jamvi la HabarizaUN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda anasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.